Online TV.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na chama tawala CCM wamejibu azimio la Muungano wa Kidemokrasia wa Kimataifa IDU kuwataka wale wasioridhika na matokeo ya uchaguzi kufuata njia sahihi zilizotolewa na sheria na katiba ya nchi. IDU ilitoa azimio lao Disemba 16 ikiunga mkono Chadema kama mwanachama wake katika mwavuli wa ulimwengu anayepinga uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 kwa madai kwamba ulikuwa ni mchakato wa ulaghai uliokipa ushindi CCM na wagombea wake katika kile kilichoitwa ushindi haramu. Azimio hilo lilitaka kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi nchini, kuunda tume mpya ya uhuru na ya uchaguzi ambayo itaandaa uchaguzi mpya ambao utafikia viwango vya kimataifa na dhamana ya uchaguzi huru na wa haki, uwazi, jumuishi, amani na wa kuaminika. Hata hivyo, mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema kwamba licha ya ukweli kwamba IDU haikuwa sehemu ya taasisi za kimataifa ambazo ziliangalia uchaguzi mkuu uliopita, wale wanaokerwa na matokeo wanapewa fursa ya kikatiba. Wanatakiwa kupeleka madai yao kwa mamlaka kulingana na kifungu cha 108 cha sheria ya uchaguzi na katiba ya nchi. Uamuzi wa korti unaweza kubatilisha matokeo na kuchukua hatua kali dhidi ya NEC kwa kukiuka holela na taratibu za uchaguzi kulingana na kifungu cha 89A cha sheria ya uchaguzi, anasema. Ameongeza, huu ni wakati wa kuchukua hatua badala ya kulalamika. Kuzuia kupinga matokeo ya urais mahakamani ni swala la kikatiba ambalo linapaswa kushughulikiwa peke yake. Hata hivyo, wagombea wote walitendewa sawa wakati wa mchakato huo, ikiwa ni pamoja na maombi yaliyowasilishwa dhidi yao wakati wa mchakato wa uteuzi. Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, mahitaji ya kuvunjwa kwa NEC yanaweza kuwa na mashiko ikiwa uundwaji wa tume ya uchaguzi utapingana na katiba ya nchi, jambo ambalo haliko hivyo. Amesisitiza kwamba Watanzania wanapaswa kushauriana na mamlaka husika na waepuke kutoa madai ambayo hayana uthibitisho. Pia IDU ilitaka taasisi wanachama wake ulimwenguni na jumuiya ya kimataifa kutotambua matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 28 na wasitoe ushirikiano wa kumtangaza mshindi. Muungano huo pia ulitoa wito wa kuachiwa huru kwa haraka na bila masharti kwa wanachama wa wafuasi waliokamatwa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, na pia kusitisha mashtaka yote ya kisiasa na hukumu zilizotolewa. Madai ya uchaguzi wa kina bila upendeleo na uhuru juu ya unyanyasaji, mateso, unyanyasaji wa kijinsia, matumizi mabaya ya madaraka na mauaji ya wanachama na raia katika pande zote za muungano hauwafichua wahalifu na kuwalipa fidia waathirika, inasomeka sehemu ya azimio hilo. IDU inaunga mkono wito wa Chadema wa kuwekewa vikwazo vya kisiasa na kiuchumi dhidi ya watu binafsi na maafisa wa serikali pamoja na vyombo na mashirika ya ushirika wao katika uchaguzi mkuu uliopita. Inayataka mashirika wanachama walioko madarakani, taasisi za kifedha za kimataifa na jumuiya ya maendeleo ya kimataifa kutafakari tena utoaji wa misaada rasmi ya maendeleo kwa Tanzania, kwa sababu misaada hiyo inaweza kutumika kusaidia, kuhimiza na kufadhili utawala na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa upande wake, katibu wa masuala ya siasa na uhusiano wa kimataifa CCM Kanali mstaafu Ngemela Lubinga amesema demokrasia ina kanuni zake thabiti na kwamba IDU na Chadema hawawezi kufundisha somo hilo kwa nchi. Azimio linabeba maoni ya IDU ambayo hayawezi kuingilia siasa za nchi. Tanzania inafuata misingi na kanuni zake, anasema. Amesema uchaguzi wa kidemokrasia wa Oktoba 28 uliwawezesha washindi kutoka vyama vyote vya siasa kula kiapo, vikiwemo vyama vya upinzani. Amesema waangalizi kutoka nchi za Afrika Mashariki na wanadiplomasia walitoa ripoti zao wakieleza kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki na halali. Akizungumzia juu ya vikwazo vilivyopendekezwa, Lubinga anasema haitakuwa mara ya kwanza hatua kama hizo kuchukuliwa dhidi ya Tanzania.
Akikumbusha kwamba iliwahi kutokea siku za nyuma na taifa likasimama kidete kurejesha misaada. Hatutabadilisha msimamo wetu katika kusimamia rasilimali za nchi na mifumo ya utawala kwa sababu ya misaada, anasema Lubinga. Aidha, taarifa kubwa iliyotawala kwa siku za hivi karibuni ni je, chama cha ACT Wazalendo kingeungana na Chadema katika kupinga matokeo na kugomea kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar? Jibu likawa ni hapana, na Maalim Seif Sharif Hamad kupitia chama chake cha ACT Wazalendo wakakubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, swala ambalo Chadema walilipinga vikali katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini mwisho wa siku serikali ya umoja wa kitaifa ikaundwa Zanzibar na Maalim Seif Sharif Hamad akawapiga dongo kidogo Chadema.
Wajumbe wa kamati kuu walitoa maoni yao, na mwisho kwa pamoja tukaamua tuingie. Sasa naposema Maalim Seif msaliti, kamsaliti nani huyo? Hebu niambieni, kuna chama gani ambacho kinachukua hatua kama hizi Tanzania hii ya kuwashirikisha wanachama wake? Chama gani chengine kipo hapa? Hiki ni chama kinakwenda kwa misingi, si chama cha mtu. Wenye chama ni nyinyi wanachama kabisa kabisa, nyinyi ndio wenye chama na nyinyi ndio mnaagiza viongozi mwachagua kwa niaba yenu, wanafanya maamuzi. Mwenyekiti kazi yake ni kusimamia maamuzi yatekelezwe. Kama hiyo ni usaliti, basi niwe msaliti. Lakini ninavyomjua mimi, hilo ni jukumu langu kutekeleza ambayo yamaamuliwa na vikao vya kitaifa. Hiyo ndo kazi yangu, na mimi nitasimamia katika hilo. Sawa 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 sawa, waheshimiwa. Kuna watu wana misconception zao, wengine katika chama, vijana wetu hawa wanasema Maalim Seif ataking'ora tu. Vijana wetu wanatakiwa wasimame mbele kulinda maamuzi ya chama, wao ndio na maneno. Tena la ajabu, wakati tunatoa maoni wananchi, kabla hata hatujafika mbali kwenye maoni, mtu anasema Maalim ataking'ora tu. Wacheni, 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 wacheni. Wewe kama unakataa, ulipata nafasi ya kutoa maoni yako. Sasa leo inakuwaje? Inakuwaje? Kwani Maalim Seif ndo mara mwanzo kuwa na ving'ora? Mimi nimekuwa na ving'ora, hamjazaliwa wengine hapo. Kwa hivyo msidhani kwamba Maalim Seif ni limbikeni kabisa. Mimi si limbukeni hata kidogo. Na hawa ni mashahidi hao. Hawa mashahidi, mimi nilikuwa sitaki. Mashahidi hao. Mimi nilikuwa sitaki, wakanilazimisha. Wakanilazimisha hawa, utakuwa wewe. Na kwa sababu mimi ni askari namba 1 wa chama, lazima nitii amri ya chama. Kama hujui basi ilikuwa hivyo. Kama hujui ilikuwa hivyo. Lakini hao nasema hivyo, kutoka hapo nia yao si nzuri. Nazo taarifa kama wengine, Wana sasa hivi wanasema ati watakwenda CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.